Uhusiano kati ya Pi Network Foundation na jumuiya ya Pi Network, yaani Pi Network Community, na kueleza jinsi uhusiano huu unavyochochea maendeleo ya mtandao wetu huu wa kidijitali. Sasa tulia, sikiliza kwa makini, na kama kuna swali lolote, unaweza kuandika kwenye sehemu ya maoni, tutahakikisha tunakujibu kwa wakati. Ndugu zangu Pioneers, hebu tuanze na kuelewa jukumu la Pi Network Foundation. Hii ni taasisi inayosimamia maendeleo na usimamizi wa Pi Network. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba mtandao wetu unafanya kazi kwa usalama, ufanisi na unakidhi matarajio ya kila mmoja wetu. Maono ya kimkakati na uongozi. Foundation inayoongozwa na waanzilishi wake Dr. Nicolas Kokkalis na Dr. Chengdiao Fan imejikita katika kuweka mwelekeo wa kimkakati wa mtandao wa Pi. Lengo lao ni moja tu, kujenga mfumo wa kidijitali ulio decentralized, ambao kila mtu, hata wale walio maeneo ya vijijini, wanaweza kuuendeleza na kuufaidika. Maendeleo ya kiteknolojia. Foundation inajitahidi kila siku kuhakikisha mtandao wa Pi unakuwa na blockchain thabiti yenye usalama wa hali ya juu na inayoweza kukua kadri muda unavyosonga. Hii inahusisha kubuni itifaki za usalama na kupanua miundombinu yetu ili kuendana na ukuaji wa jumuiya yetu unaotarajiwa. Usimamizi na uzingatiaji wa sheria. Foundation pia inahakikisha kwamba Pi Network inafuata viwango vyote vya kisheria vya kimataifa. Kwa mfano, wanaunda mifumo ya utawala inayotuwezesha sisi pioneers kuendelea kutumia mtandao huu bila changamoto za kisheria. Sasa, hebu tuelewe jukumu la jumuiya. Pioneers wenzangu, hebu tusisahau kwamba mtandao wa Pi hautakuwa na maana yoyote bila sisi jumuiya. Jumuiya ni kiini cha mfumo huu na kazi yetu ni kuhakikisha tunachangia ukuaji wake kwa njia mbalimbali. Uthibitishaji wa miamala. Wathibitishaji ndani ya jumuiya yetu wanahakikisha blockchain yetu inasalia salama na huru. Hawa ni wale ambao wanahakikisha kila muamala unathibitishwa kabla haujarekodiwa. Utawala wa jumuiya. Unapokaribia kufikia mfumo wa kidijitali ulio decentralized kikamilifu, jukumu la kufanya maamuzi litaanza kuhamia kutoka foundation kwenda kwa sisi pioneers. Hii inamaanisha kwamba maoni yako kama mtumiaji wa kawaida yatakuwa na uzito mkubwa sana. Ushiriki wa jumuiya. Ushirikiano wako kwenye mijadala ya mitandao ya kijamii, hackathons na matukio mbalimbali unahakikisha kwamba tunapanua uelewa wa mtandao huu. Kila unaposhiriki maoni yako, unachangia ukuaji wa Pi Network. Juhudi za ushirikiano. Sasa wacha tuangalie jinsi foundation na jumuiya yetu tunavyoshirikiana. Mashindano ya watengenezaji, yani developers. Foundation inahimiza ubunifu kwa kuandaa mashindano kama hackathons. Katika mashindano haya, pioneers wanapata nafasi ya kubuni program zitakazoongeza thamani kwenye mtandao wetu wa Pi. Rasilimali za elimu. Foundation pia inatoa warsha na mafunzo mbalimbali ambayo yanatufundisha kuhusu blockchain na Pi Network. Hizi rasilimali zinatufanya tuweze kushiriki kikamilifu zaidi. Maamuzi yanayoongozwa na jumuiya. Mara kwa mara, Foundation inatuita kutoa maoni yetu kupitia tafiti au mijadala. Hii inathibitisha kwamba sauti yetu inasikika na maoni yetu yanaheshimiwa. Kuhamasisha jamii kwa ajili ya mchakato wa ugatuaji. Lengo kuu la Pi Network ni kuhamia kwenye mfumo ulio huru kabisa, ambapo jamii inachukua jukumu kubwa katika uongozi na maamuzi. Uongozi wa kidemokrasia. Kadri Pi Network inavyoendelea kukua, Pi Network Foundation inapanga kukabidhi uongozi kwa jamii kupitia mifumo ya upigaji kura ya kidemokrasia. Hii itawawezesha watumiaji kupiga kura kuhusu masuala muhimu kama vile maboresho ya mtandao na sera. Jukumu la waidhinishaji, yani validators, katika ugatuaji. Waidhinishaji ambao ni wanachama waaminifu wa jamii watapewa mamlaka zaidi katika mchakato wa maamuzi. Hii itahakikisha kuwa mtandao unakaa salama na unaendeshwa na jamii. Mwelekeo wa ushawishi wa watumiaji wa Pi Network. Kadri idadi ya watumiaji wa Pi inavyoongezeka, kila mtumiaji atakuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika mwelekeo wa baadaye wa mtandao. Kupitia taratibu za kidemokrasia, jamii itaweza kuelekeza jukwaa kuelekea uendelevu wa muda mrefu na umuhimu wake. Changamoto katika mahusiano kati ya Pi Network Foundation na jamii. Ingawa uhusiano kati ya Pi Network Foundation na jamii ni wa ushirikiano, kuna changamoto ambazo zinapaswa kushughulikiwa ili kuhakikisha mafanikio ya muda mrefu. Kusimamia matumaini. Moja ya changamoto kubwa kwa Pi Network Foundation ni kusimamia matarajio ya jamii kuhusu muda wa ugatuaji, maboresho ya mtandao na kuorodheshwa kwa Pi kwenye masoko makubwa ya ubadilishaji wa fedha. Uwajibikaji wa wazi ni muhimu katika kudumisha uaminifu. Kusawazisha udhibiti na ugatuaji. Changamoto nyingine ni kutafuta usawa sahihi Kati ya kudumisha kiwango kinachohitajika cha udhibiti ili kuhakikisha mafanikio ya mtandao na kuhama hadi kwenye mfumo wa ugatuaji kamili ambapo jamii ndiyo inashikilia usukani. Kuhakikisha usalama katika mfumo wa kidemokrasia. Kadri madaraka ya maamuzi yanavyokabidhiwa kwa jamii, kuhakikisha mfumo unabaki salama na imara dhidi ya mashambulizi ni kipaumbele cha juu. Pi Network Foundation inapaswa kuunda mfumo wa uongozi ulio wa kidemokrasia, shirikishi na wenye nguvu. Mustakabali wa ushirikiano kati ya Pi Network Foundation na jamii. Msingi wa mradi wa Pi Network umejidhatiti kuboresha ushirikiano wake na jamii kwa lengo la kujenga mfumo wa fedha wa kidijitali ulio wa kidemokrasia, shirikishi na wenye athari kubwa duniani kote. Kuimarisha sauti ya jamii. Pi Network Foundation inaendelea kutafuta njia za kutoa nafasi kubwa zaidi kwa jamii katika maamuzi ya mtandao. Hii inajumuisha kupanua zana za uongozi ili kuruhusu ushiriki mpana zaidi wa jamii katika mwelekeo wa Pi Network. Kupanua fursa za elimu. Kadri Pi Network inavyokuwa, Pi Network Foundation inapanga kuongeza jitihada zake za elimu, kuhakikisha kuwa wanachama wa jamii wanapata rasilimali zitakazowasaidia kuchangia kwa ufanisi zaidi katika mtandao. Kuimarisha ushiriki wa waidhinishaji. Kwa kuongezeka kwa jukumu la waidhinishaji katika kuhakikisha usalama na mafanikio ya jukwaa, Pi Network Foundation itaweka mkazo zaidi katika kuimarisha nafasi hii na kuwahamasisha watumiaji zaidi kuwa waidhinishaji. Ndugu zangu Pioneers, Pi Network ni zaidi ya sarafu ya kidijitali, ni harakati ya kubadilisha jinsi mtandao wa kifedha unavyoendeshwa. Uhusiano kati ya Pi Network Foundation na jamii yake ni ushirikiano wa kipekee ambao unaunda uti wa mgongo wa mtandao huu. Wakati Pi Network Foundation inatoa maono ya kimkakati na maendeleo ya kiteknolojia, jamii inaendesha utumiaji na mchakato wa ugatuaji. Mbinu hii ya ushirikiano inahakikisha kuwa Pi Network inabaki kuwa na mtazamo wa mtumiaji huku ikiendelea kuelekea kwenye mfumo ulio huru kabisa na wenye uwezo wa kupanuka. Kadri mtandao unavyokuwa, mahusiano kati ya Pi Network Foundation na jamii yataendelea kubadilika na kuunda fursa mpya za uvumbuzi na matumizi ya kimataifa. Hii ni nafasi ya kuandika historia pamoja. Je, uko tayari kuwa sehemu ya ugatuaji huu wa kihistoria? Hebu tuone maoni yako hapo kwenye sehemu ya maoni.